Haya yote ambayo tumeyaona ndivyo kifo chako kitakavyokuwa, na hii ndiyo hatima yako Mwaina.
Ntando, ina maana mimi nitauliwa na Sauda? Ntando, ina maana mimi nitauliwa kwa kuchangiwa kama mwizi na kushambuliwa? Ntando, embu unaweza ukarudisha nyuma? Nataka nione vizuri hapa. Ntando, tafadhali, mimi na wewe tumeshakuwa washirika sasa. Inakuwaje yani? Inawezekanaje mimi nife kabla ya Sauda kufa? Kisasi changu ni juu ya Sauda na Tanu. Nakufaje sasa? Tafadhali, hebu fanya namna basi. Hivi hakuna namna yote ya kubadilisha hatma?
Mwashe, acha haraka, namna ipo ya kuweza kuibadili hii hatima, lakini acha haraka, acha papara, kwa sababu hawa ni watoto wadogo, alafu kwangu hawasumbui. Mimi ndo Lutandula Mwananshashi. Unaona uongo wangu huu unaweza kunisaidia kuona yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kwa hiyo wale ni watoto wadogo, alafu kwangu hawasumbui. Mimi nitakusaidia, lakini kwa sasa turejee kwenye mpango wetu wa wewe kunipa mimi dada yako niweze kumuoa. Nikikamilisha hilo, nitakusaidia kuhusu kisasi chako dhidi ya Tanu na familia yake, na kuhusu hatima. Wakati sahihi ukifika, nitakwambia ni nini tufanye kuepuka kifo chako. Narabu.
Babangu, mzee wangu, mzee Mdoe, niko hapa mtoto wako. Baba, niko hapa mina wako, nahangaika baba, nateseka tangu ufariki. Mi ndo nimekuwa baba, mi ndo nimebeba majukumu yako yote baba. Tangu ufariki najitahidi kuvaa viatu vyako, lakini kwangu havinitoshi. Babangu, najaribu kuwaamini baadhi ya watu kwa kuamini huenda nitakuwa napata msaada kutoka kwao, lakini mwisho wa siku hakuna, nabaki peke yangu. Baba, najikuta natumia akili nyingi zaidi, natumia maarifa makubwa ili kuweza kulipa kisasi kilichokushinda wewe, ila nakuahidi nikiwa hapa kwenye kaburi lako siku ya leo, nimekuja kuzuru kaburi lako, kuja kuzungumza na wewe baba. Nakuahidi mzee wangu, licha ya yote ninayopitia, licha ya shida na tabu, hata kama nitakufa, ila sitoingia kwenye kaburi kama wewe mpaka nilipe kisasi ambacho wewe ulikiacha. Babangu,
Odi. Odi.
Wewe tena. Karibu. Umefuata nini hapa kwetu?
Ah, nilikuja kukuona.
Nilikupa taarifa kwamba naumwa.
Lakini unajua wewe ni mke wangu. Sasa napaswa kujua hali yako.
Mke wako ni nani? Mke wako kuanzia lini? Si nishakukataza mwanji kuniita mke wako mimi. Kwani una shida gani kwenye akili yako wewe? Au una utindio wa ubongo? Ni mtu gani ambaye huelewi moja wala mbili?
Mimi sikupendi. Huoni kama unapoteza muda wako kutoa miguu yako huko kuileta hapa?
Mimi nimekuzoea. Nimezoea, siwezi kuishi bila wewe. Nimezoea usiku tunapika pamoja, tunalala pamoja, tunakula pamoja, tunafanya kila kitu pamoja. Sasa hebu jaribu kuangalia muda wote ambao umepita nikiwa niko peke yangu. Wewe unahisi mimi nitaweza kuvumilia kweli kwa hali hii? Nisikilize. Jaribu kurudisha moyo wako nyuma. Hivi nisemeje kwamba mimi sikupenda kufanya vile? Hivi nikuelezee vipi kwamba hakuna mtu ambaye hakosei kwenye hii dunia? Ina maana wewe hujawahi kukosea kwenye maisha yako? Hujawahi kukosea na kuuliza? Si unakosea? Sikiliza.
Sihitaji mashairi yako. Kama umeweza kumloga Butua, mimi ni nani? Sikutaki kwa sababu umemfanyia unyama ndugu yako. Sikutaki Mwanje.
Lakini mke wangu,
Mke wako nani? Kaa kimya, naomba uondoke. Nikisikia neno mke wangu kwenye kinywa chako inanitia kichefuchefu Mwanje. Naomba uondoke.
nakupenda sana mke wangu.
Kampende baba yako. Shenzi wewe. Naomba utoke. Nakuitia mwizi sasa hivi Mwanje.
Ngoja. Ngoja.
Mwizi!
Ngoja, ngoja, ngoja.
Enyewe kakako alikuwa ni mtu makini sana katika kila jambo alilotaka kulifanya, alitumia akili yake vizuri, lakini pia alikuwa ni mstaarabu, mnyenyekevu, mcheshi, anapenda kuzungumza na watu vizuri. Najua unaumia sana, inaumiza. Yule alikuwa ni kaka yako najua, lakini hupaswi kuwa na haraka katika hii hali ambayo unaipitia. Wapo ambao wameshawahi kuipitia kabla, tena zaidi ya hii hali ambayo unaipitia wewe. Kwenye utabibu nimekaa muda mrefu sana. Kama unahitaji mambo yako yaende sawa, punguza haraka, maana siku zote haraka haraka haina baraka. Tumpe muda wa kiongozi wetu Nibla, tutajua tu ni nani anayehusika na haya. Ukweli siku zote hauwezi kufichika, na kama wanavyosema mafuta na maji hayawezi kuchangamana. Mafuta yatabaki kuwa mafuta na maji yatabaki kuwa maji. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa. Pia asante sana kwa ushauri.
Halima, kuna kitu kwangu hakiko sawa na sijui ni kwa nini. Nilikuwa natembea barabarani, ghafla nilipata mshtuko mkubwa sana hadi kupelekea unga kumwagika, lakini moyo wangu uliuma sana. Sijui ni kwa nini nilipatwa na hii hali.
Sauda, mbona nishangaza sana? Yaani utembee barabarani upate mshtuko, yaani upelekee mpaka unga kumwagika. Hiki kitu hakiko sawa. Hili sio jambo la kawaida Sauda. Na kingine, hebu punguza basi msongo wa mawazo. Mimi nahisi haya yote yanatokea kwa sababu una mawazo sana juu ya kaka yako. Ni kuahidi tu, sisi tunapambana. Tunapambana kumtafuta Tano. Tutampata tu.
Halima, mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Naomba tuzidishe kumtafuta kakaangu, anaweza akawa yuko kwenye matatizo.
Wewe usijali. Kwa sasa hivi wewe nenda nyumbani ukapumzike. Ila nakuomba usiwe tena na mawazo. Sisi tupo kwa ajili yenu. Na nakuahidi tutafanya kadri tuwezavyo. Lazima Tano tumpate.
Sawa.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana.
Habari yako Sauda?
Salama. Vipi Mwina? Mbona kama haupo sawa? Kuna shida?
Ni kweli siko sawa, nahisi homa, ila usijali, itakuwa sawa tu.
Halafu Mwina, mkiwa kama waganga wa vijiji, mmefikia wapi katika swala zima la kumtafuta kakaangu?
Tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu, kwa sababu hata kiongozi wetu Nibra anapambana sana katika hili, huku sisi tukimsaidia. Sauda, kama nilivyokuambia, siko sawa, nahisi homa. Naomba nikuache, uwe na safari njema.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Basi sawa, hamna shida, mi naondoka. Bora tu niondoke mjini. Hautaona simu yangu, hautaona hela yoyote nikikutumia kuhusu matumizi, sijui kodi, sijui nini.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa lengo la kujadili namna ya kumwangamiza Mhina, na tukumbuke hiki ni kikao cha dharura, na ndio maana hatukumuita hapa. Chaupele, tunafahamu Mhina ni rafiki yako wa muda mrefu sana, hivyo na imani utaweza kuifanya kazi hii kwa ufasaha zaidi, lakini nikuombe tu kuwa makini sana, yasije kaukuta yaliyomkuta Misigaro. Akwada.
Akwada Chaupele, wewe ni ndugu tena rafiki ya Muhina wa karibu. Nina imani kuwa kazi hii kwako ni ndogo sana, maana wewe una uwezo wa kuharakisha kazi hii kwenda kwa amani na salama. Akwada Chaupele, hii ni rahisi na itakusaidia sana kutekeleza kazi hii tena kwa haraka. Uwe makini, Muhina sio mtoto mdogo, usije ukaingia chanduki ukakutana nacho alichokutana nacho marehemu. Alafu dawa hii ni bora sana kwako, itakusaidia. Nenda kwake, hakikisha umeiweka mahali nyayo yake itaweza kutua mguu, na hapo itakuwa safari ya kuona Mola. Akwada.
Jamani, naomba niwaweke sawa kidogo. Hatufanyi hivi kwa ubaya. Kila mmoja anafahamu Muhina anafanya kitu gani. Kwa hiyo tunafanya haya kwa lengo la kulinda nafsi zetu wenyewe. Tukifanya masiara tunaweza tukapoteza nafsi zetu. Umakini wa hali ya juu sana unahitajika. Chaupele, tuna imani na wewe.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Mwanji,
Ndio.
karibu.
Asante. Mwina, huu mguu umetoka kwa mke wangu, maana kama unavyojua kazi yako tumeifanya vizuri sana ipasavyo. Tano tumeshamtupa katika mto na biashara yake imekuishia hapo hapo, lakini nimeshangaa kumkuta mke wangu akiwa bado yuko vile vile. Ndugu yangu, nina muda mwingi sijakutana na mke wangu. Nimeondoka nina hamu kweli kweli, nikiamini usiku wa leo nitashebere shebere, usiku wa leo nitalipata joto la mke wangu, lakini nimekuta ni tofauti. Ndugu yangu, ninakuomba kaka, nisaidie kumrudisha mke wangu, lakini pia nisaidie kumponya Butua, kwa sababu ndiyo makubaliano yangu mimi na wewe.
Mwanji, mimi sidhani kama hizo lawama zako zinanistahili, kwa sababu tayari mimi nawe tumeshamalizana, ha? Na nilishakwambia kwa kuwa utanisaidia kazi moja na mimi nitakusaidia kazi moja, na tayari umeshanisaidia jambo moja, umeenda kumtupa Tanu mtoni. Hivyo nilitegemea umekuja hapa kwa ajili ya kunipatia majibu kuwa unataka nimponye Butua au nimrudishe mke wako nyumbani kwako, lakini nashangaa umekuja kunipa lawama ambazo sidhani kama zinanistahili. Usitegemee kama naweza nikafanya hivyo vitu vyote viwili. Unapaswa uchague jambo moja kati ya mkeo ama Butua, na kama kuchagua imekushinda, basi mimi nikusaidie. Unaonaje nimponye Butua alafu mke wako asirudi nyumbani, au mkeo arudi nyumbani alafu Butua aendelee kuteseka na uchizi?
Ngoja.
Mwanji, mimi sinaga muda wa kungoja. Hizo ngoja ngoja zako ni bora uende ukangoje nyumbani kwako. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Unaweza ukaenda, ila utakapokuwa umepata majibu, niko hapa, nimejaa tele, nitakusaidia.
Lakini
Nenda Mwanji.
Na matatizo sana ndugu yangu, na hivi ninavyokuelezea, waganga wenzangu wote wamenipa mimi jukumu la kumuua ndugu yangu. Nashindwa, sijui hata nifanye nini. Labda wewe ndugu yangu ungenishauri.
Ina maana unataka kuniambia waganga wote wamekuwa na mashaka kiasi hiko juu ya Muhina? Mfate Muhina, mwelekeze kila kitu, wala usimfiche chochote. Muhina ni mwelewa, atakuelewa.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo, nawaza niende nikamshauri atafute namna akimbie kwenye hichi kijiji na aende vijiji vya mbali kabisa. Siwezi kumuua kwa sababu yeye pia ndio amenifanya mimi nimekuwa mganga. Yeye ndio amenifundisha mimi kila kitu, na natumai kama akienda vijiji vya mbali, hata kama wakitaka kutekeleza mauaji yake, basi watatekeleza wenyewe, mimi sitahusika kwenye mauaji yake.
Sawa, vizuri, fanya hivyo.
Basi sawa, acha mimi niende kwa Muhina.
Nibla, kiukweli mimi moyo wangu unaniuma sana tena sana. Yaani mimi sina imani hata kidogo na Muhina. Yaani Muhina hata aseme nini mimi simuamini kabisa. Kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa magumu. Na hata sijui tunafanya nini. Na tusipokuwa makini Muhina atatuangamiza sisi sote.
Halima, uko sahihi kabisa. Lakini unafahamu pia kwamba tumejaribu mipango kadhaa na wewe mwenyewe ukiwemo, lakini tumefeli. Lakini pia changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni kwamba hatuna uhakika juu ya mashaka yetu kwa Muhina. Tulikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, lakini swali la kujiuliza, je, tungewezaje kufanya maamuzi wakati hatuna ushahidi naye? Unafahamu fika kwamba tulijaribu mipango kadhaa na ikafeli. Tulimtuma Misigaro, lakini alishindwa kutimiza tulichomwagiza. Mimi naona ni bora tuweke imani yetu kwa Chaupele.
Ni kweli unachokisema, lakini kitu tunachojiuliza, atafanikiwa ikiwa tu Misigaro ameshindwa?
Halima, Misigaro alikuwa anamfahamu Muhina tangia utoto, wamekuwa wote. Lakini tukija kwa Chaupele, Chaupele amejifunza uganga kupitia Muhina. Sasa hii nafikiri huenda ikawa ni silaha kubwa kwetu, kwa sababu Chaupele atakuwa anamfahamu vizuri Muhina, njia zote anazopitia huenda akawa anazifahamu kwa sababu amejifunzia kwake.
Asante kwa zawadi ulionipatia. Hivi kuna mtu tofauti na mimi ambaye unampatia hii zawadi?
Sozi hayupo na hatotokea mwanamke nampenda kama ninavyokupenda. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye nimekupatia zawadi, na zawadi yangu sitompatia mwanamke mwingine yoyote zaidi yako.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini kuna kitu kinaniumiza kichwa sana.
Kitu gani?
Kuna siku Sibomana alishawahi kuniambia kuwa anahisi anakupenda kimapenzi. Inanichanganya sana.
Sozi, binadamu yoyote ana haki na uhuru wa kumpenda yoyote amtakaye. Sibomana naye ni mwanamke pia, ameumbwa na hisia. Huenda akawa kweli ananipenda mimi, ila hajawahi kuniambia, na mimi Sijawahi na haitokuja kutokea nikawa na hisia Nasibu, kwa sababu hisia zangu ziko kwako tu. Asante kwa kupokea zawadi yangu pia. Ona, muda umeenda sana na imeshakuwa usiku tayari. Naomba nikusindikize urudi nyumbani. Unajua sihitaji dada yako Halima aanze kuingiwa na mashaka. Pia asante kwa kuniletea taarifa za Chaupele. Nimeshamalizana naye. Nini? Uko sawa? Twende nikutoe. Usichukie, kesho tena.
Hey, Judi, jamani, kumbe ushajifungua na sina hata taarifa. Hongera sana mdogo wangu.
Ni kweli nimejifungua, ila mtoto ni bahati mbaya.
Judi, pole sana.
Nishapoa.
Na vipi, mume wa jambo?
Mume wangu naye alisafiri.
Basi sawa.
Asante. Vipi, mbona unatoka hai hai, unaenda wapi?
Judi, kwani wewe huna taarifa kama hapa kijijini kuna msiba?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Chaupele kafariki.
Da Sauda, Chaupele huyu huyu namjua mimi?
Ndiyo, na hivi unavyoniona naelekea msibani.
Basi sawa, wewe tangulia, mimi kuna kitu nafuata dukani, tutakuwa wote hapo.
Sawa mdogo wangu, pole. Mtoto mzuri. Samahani mtoto mzuri, hili shati umelitoa wapi?
Hili shati wakati navua nimeliona pembeni ya mto ndo nikaamua kulichukua litanisaidia kuvua samaki nguo zangu zisichafuke.
Keta vangi vitende kisi. Undule gwelumuli keta vangi vitende kisi.
Kwani vipi? Mbona unaniangalia shati langu hivi?
Eti haujaona kitu kingine chochote?